Tunakutandikia jamvi, uketi pamoja nasi na kusikiliza simulizi tamu za kusisimua. Burudika na riwaya ya Mpiga Mbio iliyotungwa na Richard Mwambe anayepatikana kwa 0766 974865. Jamvi la Simulizi tunapatikana katika Facebook, Instagram na Thread kwa jina hili hili, yani Jamvi la Simulizi. Lakini katika YouTube tunapatikana kwa jina Jamvi Simulizi e Vitabu. Subscribe sasa kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia. Karibu keti nasi. Mpiga Mbio sehemu ya 4. Asubuhi ya siku iliyofuata ilimkuta Ikunda katika eneo lake la kazi kama ilivyo ada. Ratiba haikubadilika, isipokuwa tu yeye mwenyewe alionyesha mabadiliko makubwa sana. Alionekana mwenye furaha mno, alifanya kazi kwa utulivu na tabasamu lisilokwisha. Muda na dakika ile ile alikuwa kwenye kile kioo cha mbele kwenye lile jengo, akiwa anaendelea kusafisha. Kwa mbali akamuona ampendaye akifanya mazoezi kama kawaida yake. Ikunda akajisikia mwili ukimsisimka, akaacha kufanya kazi na kutoka nje ili tu amuone. Naam, ni yeye yule yule aliyeachana naye saa 12 zilizopita. Yaani unaacha kufanya kazi unakuja kumwangalia mwanaume? Sauti ya askari ikasikika kutoka kwenye kibanda wakitumiacho kwa mapumziko wakati wa lindo. Ikunda akageuka kwa waka kumtazama. Alikuwa Habibu. Ikunda alihisi ganzi mwili mzima, akamtazama kwa jicho la chuki. Unanifuatilia sana, utanipata tu, usijali. Akamwambia, ndiyo, na ipo siku nitakupata kweli, utaingia kwenye 18 zangu. Habibu akamwambia Ikunda aliyekuwa bado kasimama hapo nje, mkono kiunoni. Ikunda akasonya na kuingia ndani ya lile jengo kuendelea na kazi yake. Habibu alimpenda sana Ikunda, lakini ndoano zote alizotupa hazikuweza kumvua samaki huyo. Jambo hilo lilimtia hasira na uchungu, hata akapanga mbinu za kumtenza nguvu binti huyo. Mkakati huo ulikuwa ukisukwa kichwani mwake na kusaidiwa na mmoja wa wafanyakazi wa benki hiyo aliyejulikana kwa jina la Priska. Priska alitokea kumpenda sana Kenneth. Mara nyingi alimhudumia kijana huyo ajapo pale benki. Kila Kenneth alipokuja pale benki kuweka milioni zake, ni Priska alikuwa akimhudumia. Mwanamke huyu alimhusudu sana Kenneth, akajaribu kila mbinu za kumnasa. Sijui kama alimpenda kwa ujamali wake au pesa ndizo ambazo zilimzuzua, yeye anajua. Ilifika wakati Priska alishindwa kuvumilia, akamwalika Kenneth kwa chakula cha jioni pale Slipway. Lakini moyoni mwa Kenneth, Priska hakuwapo. Siku Aisha alipopokea hundi ya Kenneth kupitia Ikunda, ndio siku hiyo alimtonya Priska jambo hilo. Priska akajikuta anamchukia sana Ikunda. Hata asubuhi hiyo hakumsalimia kabisa. Sura yake haikuwa na furaha. Yaani ananiacha mimi msomi, analipenda hili lifagiaji, aliwaza Priska. Moyoni mwa Priska akapanga mpango kabambe wa kumkomoa mwanamke huyo. Aliamini kuwa mpango halifu ili ufanikiwe hutakiwi kushirikisha mtu. Alikuwa sahihi. Huyo alikuwa Priska ambaye saa chache baadaye aliunga mpango wake na ule wa Habibu yule polisi. Ipo siku yako, nitakuvuruga mpaka huyo mwanaume wako asikutake tena, Priska akajisemea moyoni na kumaliza na msonyo mrefu. Habibu alijawa hinda moyoni, hasa kuona mpiga mbio tu akichukua kile yeye ambacho kinamnyima usingizi. Vipi, mbona mna mikwaruzano na mrembo? Askari mwingine akamuuliza Habibu. Ah, huyu demu mshamba tu. Kwani hujampata tu harakati zote zile? Yule askari akamwambia kwa kejeli. Ah, anajifanya mjanja, kumbe hamna lolote. Huyo jamaa anaye troti troti hapo nje, si ndio anabeba mzigo? Yupi huyo? Huyu aliyepita sasa hivi hapa? Yule askari akauliza kwa shauku ya kutaka kujua, maana alimuelewa Habibu na nyendo zake. Huyo huyo, na juzi walikuwa Mlimani City. Mzee kakumbatia goma. Da!
Iliniuma mzee. Yaani vizawadi vyote vile demu ananitosa hivi hivi. Hanijui kama mimi Habibu huyu. Utafanya yako kama kwa tatu sio? Habari ndio hiyo. Kwanza sijui kwa nini wamenirudisha hili lindo. Na huyo jamaa anempa jeuri, ipo siku tutaumana. Habibu alijikuta kwenye tanziko. Wakati alipokutana na Priska mchana huo, ndipo alipojikuta wanapeana habari inayofanana. Wakaunga nguvu na kupanga jambo la kumfanyia Ikunda. Majira ya saa 5 asubuhi, gari la Kebi liliegeshwa kando ya bahari huko Ununio. Kenneth akajivuta taratibu kuliendea. Alijua swaiba zako amefika, kilichobaki ni kupanga dili za pesa. Alivuta mlango wa nyuma na kuingia. Gari lile likaondoka taratibu na kuchukua barabara ya kurudi mjini. Ehe, mna uhakika kila kitu kipo sawa? Kenneth akauliza. Ya, yule jamaa by saa 7 atatoka pale kwa taarifa ambayo tumepewa, Skogon akamjibu, huku Kebi akiendelea kupanga na kupangua gia. Kila kitu kipo sawa? Kenneth akauliza tena. Ya, tupo full, Skogon akajibu huku akivuta mkoba wa ngozi uliokuwa kando yake. Haya, nipe changu, Kenneth akamwambia Skogon. Kijana huyo akafungua ule mkoba na kuchomoa bastola yenye ukubwa wa wastani, akamkabidhi Kenneth. Kenneth akaitazama na kuifyatua magazini yake. Imeshiba. Risasi 8 zilikuwa kwenye vyumba vyake. Akatikisa kichwa juu chini na kuipachika kiunoni pake. Kama kawaida, asiumizwe mtu, labda kama ikibidi tu, Kenneth akawakumbusha wenzake, nao wakaitikia kwa kutikisa vichwa. Vijana hawa watatu walishibana kweli kweli. Kila mmoja hakuwa na unasaba na mwenzake. Matendo yao yaliyowafanya waingie gerezani ndiyo yaliyowakutanisha. Huko wakaunda urafiki, wakapanga mikakati ya kuishi pindi wakikutana uraiani. Kama serikali ilijua imewakomesha, basi kumbe iliunda kirusi kingine hatari zaidi. Walipokuwa huru wote wakatafutana, wakakutana, wakaamua kuhuisha kile walichokipanga. Matajiri, wageni ndio watu waliopambana nao na kuwapora pesa. Urafiki na watu wa nchi za Afrika Magharibi uliofanya wawe na uwezo wa kugushi hundi za benki kadhaa na kujichotea pesa. Wizi huo ulijulikana. Jeshi la polisi likaanza kupanga mkakati jinsi ya kuwanasa. Lilichohitaji ni utaalamu na mfanano wa alama za vidole, lakini kuvipata ilikuwa tabu kweli kweli. Kenneth akachukua mfuko mwembamba wa plastiki na kutoa glavu. Glavu inayofanana kabisa na ngozi ya binadamu. Akaivaa, na wenzake nao wakafanya vivyo hivyo, tayari kwa kazi. Simu ya Kenneth iliita, akainua na kuiweka sikioni kumsikiliza huyo anayepiga. Tupe maelekezo, Kenny akamwambia baada ya kuona namba yake. Ah, ni Muhindi. Kavaa shati la njano na suruali nyeusi. Mkoba wake una milioni 17 taslim. Ile simu ikatoa maelekezo na kukatika. Kebi akaendelea kuendesha lile gari mpaka jirani kabisa na gorofa ambalo ndani yake kulikuwa na benki kubwa ya wafanyabiashara. Egesha hapo, Kenneth akamwambia Kebi huku akimpigapiga begani. Skogon, kaa chonjo. Nimekusoma, Skogon akajibu huku akiiandaa bastola yake. Dakika 5 kama si 6 baadaye, yule mtu alitoka kwenye lile jengo na kuliendea Land Cruiser jeusi lililokuwa limeegeshwa kandoni tu mwa benki ile. Umeiona hiyo gari inayotoka? Kenneth akauliza. Yap, nimeiona, Kebi akajibu. Ifuate. Hakikisha ukipata nafasi unaibana kama kawaida, Kenneth akatoa maelekezo kwa dereva wake. Skogon, kazi yako unaijua. Nipo gado kiranja, Skogon akajibu. Kebi akatekeleza agizo alilopewa. Wakati lile Land Cruiser linaondoka tu, na yeye akaingiza gari barabarani na kulifuata. Kutoka pale makutano ya barabara ya Kawawa, Ali Hassan Mwinyi na Old Bagamoyo, Kebi alilifuata lile gari kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuelekea daraja la Sarenda.
Hakuwa mbali nalo, mita chache tu nyuma, baada ya kuyapita magari kadhaa yaliyomtangulia. Walipokaribia mataa ya St. Peter Oysterbay, upande wao ulisimamishwa kwa taa nyekundu. Bingo, Kenneth akasema kwa furaha. Wakati lile Land Cruiser likisimama mbele kabisa, Kebi aliliovertake gari la mbele yake kwa kudanganya kama anaelekea Masaki, kisha akasimama jirani kabisa na lile Land Cruiser. Kenneth akaufungua mlango na kuteremka akifuatiwa na Skogon. Walijiamini kwa kazi yao, wala hawakuogopa. Dirisha la lile Land Cruiser upande wa abiria lilikuwa chini. Yule muhindi alionekana wazi na lile begi likiwa kiti cha nyuma. Skogon akazunguka kwa dereva na kumgongea kioo. Yule dereva akashusha kioo chake na kumsikiliza Skogon pasi na kujua nia yake ni nini. Skogon alimuonesha saa ya mkononi kana kwamba yeye ni mchuuzi wa bidhaa hiyo. Yule dereva alipoikodolea macho na yule muhindi aligeukia upande huo huo. Kosa. Skogon kwa kasi ya ajabu aliingiza mkono ndani ya lile gari na kubofya nobu ya kufyatua loki. Zilipofunguka, Kenneth kutoka upande wa pili alikuwa tayari. Alivuta kitasa cha mlango wa nyuma na kulivuta lile begi, kisha akaufunga, na Skogon akaminya loki na kuifunga milango yote. Wakatoweka. Yule dereva na muhindi walihangaika kufungua milango, lakini wapi. Kebi alitia gia na kuvuka lile eneo kwa kuvunja sheria, akakunja kulia kwa mtindo wa U-turn na kurudi Moroko. Tayari wenzake walikuwa wameshaingia, wakapotea zao. Tukio hilo lilifanyika kwa muda usiozidi dakika 3. Ni watu wachache sana walioona na bado hawakuelewa kilichokuwa kimefanyika. Alikuwa Kenneth, Kebi na Skogon, na hizo ndizo kazi zilizoweka mjini. Saa 10 jioni, askari walindo katika benki ya maendeleo ya Wazaramo walikuwa wakibadilishana zamu. Na muda huo huo wafanyakazi wa kawaida katika benki hiyo nao walikuwa wakitoka kuelekea nyumbani. Ikunda mara tu baada ya kukanyaga ardhi ya nje alikutana na Habibu. Habibu aliyekuwa anaondoka. Kwa hiyo msimamo wako ni ule ule, sio? Akamuuliza kwa sauti ya chini. Ikunda hakujibu. Alimwangalia tu kwa jicho baya. Sina kuuliza wewe, akasisitiza. Badala ya kujibu, mwanamke huyo akasonya msonyo uliobeba dharau. Sawa, Habibu akamwambia, mimi huwa sishindani na mwanamke. Mimi yangu ni matendo tu. Nakwambia hivi, show yangu utaijua, na huyo anayekupa jeuri atanitambua vizuri. Habibu aliongea kwa uchungu huku akipanda lile defender lililokuja kuwachukua. Achana na mimi, maneno ya mkosaji hayo, Ikunda akamjibu huku akikunja kona kuelekea makumbusho. Ipo siku yako wewe. Siku yangu anayejua Mungu tu. Jibu la Ikunda liliwafanya wale askari waliokuwa na Habibu garini wakacheka. Habibu alijiinamia kwa sekunde kadhaa bila kuongea lolote. Kwa namna moja au nyingine alijisikia aibu. Donge la hasira lilimkaba shingoni. Akajiapia moyoni kuwa lazima amfanyie jambo mwanamke huyo. Walimpita na lile gari na kuondoka zao. Ikunda aliitoa simu yake kwenye pochi na kuanza kumpigia huyo anayemtaka. Hatua kama 10 hivi alisimama kusubiri simu ile ipokelewe. Kimya. Inaita, inakatika. Ikunda akahisi moyo kumwingia ganzi. Alikuwa akimpigia Kenneth, waridi la moyo wake. Gari la Priska lilimpita pale pale, lakini leo hii hata mwendo alikupunguza. Ikunda hakufuatilia hilo. Taarifa za wizi uliotokea zilisambaa kasi sana. Yule muhindi alikwenda kuripoti kituo cha polisi cha Oysterbay akiwa kachanganyikiwa kweli kweli, hana hali. Milioni 17 zilikuwa zimeondoka kimzaamzaa tu. Unaweza kuikumbuka sura ya huyo mtu? Askari aliyepokea shauri lile alimuuliza mlalamikaji. Mimi bana siwezi kukumbuka, labda dereva yangu, akajibu. Yule polisi akamgeukia yule kijana dereva wa muhindi. Ehe, akamtaka kusema. Yule kijana akaeleza tukio zima lilivyotokea. Kwa maelezo yake, wale polisi wakatazamana. Mmoja akamwambia mwenzake, wale wale ndio mtindo huu huu waliutumia kumwibia yule Mkongo.
Lakini kwa nini watu hawataki kuelewa? Kila tunapowaambia kufunga vioo na milango wakiwa na pesa nyingi kwenye gari, akalalama yule askari. Wakaendelea kuwahoji na kuchukua maelezo, kisha wakawaruhusu waende na kuwaahidi kulishughulikia haraka iwezekanavyo. Sasa Kanjibai, sisi tutafuatilia halafu tutakupigia simu. Lakini kunahitajika hela ya mafuta ya gari la kuzungukia, askari mmoja alimwambia. Da, jamani, mtu kaja kulalamika kaibiwa pesa, halafu na wao wanaomba pesa ya mafuta. Kwani hali ya serikali yanafanya nini? Rushwa, tatizo sugu sana kwenye vituo vya polisi. Yule muhindi akajipiga na kutoa shilingi 30,000 akawakabidhi na kuondoka zao, huku shauri lile likiwa mikononi mwa polisi. Polisi wenye dhamana ya kulinda raia na mali zao. Hao jamaa wanatuchezea akili, askari mmoja akamwambia mwenzake. Jana ilikuwaje? Si vijana walienda kuwakamata? Maana yule mkongo naye kaweka dau zito ujue. Mwingine akamjibu, wamemkosa. Tatizo aliyetupa taarifa naye hakuwa anaeleweka. Mara yuko mmoja, mara wawili, sasa lipi ni lipi? Yule askari akasema huku akiweka vizuri yale maelezo tayari kwa kufungua jarada. Kwani wale chambo tuliompatia walishindwa kuwatumia kumnasa mtuhumiwa? Askari mwingine akauliza. Ah, subiri mwenyewe bwana, atakupa taarifa kamili. Ila kifupi hajaweza kumkamata hata mmoja, akajibiwa. Katika baa moja kubwa iliyojulikana kwa jina Mwananyamala Inn, palimpokea Kenneth majira ya saa 2 usiku. Ilikuwa siku ile ile ambayo yeye na wenzake walipiga tukio kwa yule Muhindi. Meza aliyoketi alikuwa peke yake. Dakika chache baadaye alikuwa na bia mbili mbele yake, zote zilifunguliwa. Kenneth alikunywa taratibu huku akiangalia saa yake kila baada ya muda mfupi. Alionekana kama mtu mwenye miadi na mwenzake. Hakutulia. Ni kweli, haikupita nusu saa aliingia mwanamke mrefu, mwembamba, mweupe, mwenye pua ya Kisomali. Akaungana naye. Wakaketi kwa mtindo wa kutazamana. Hata alipokuja mhudumu, mwanamke yule hakuagiza chochote. Ehe, mchongo si mmefanikiwa? Yule mwanamke akamuuliza Kenneth. Kwa asilimia zote, Kenneth akamjibu. Kisha akachukua kinywaji chake na kupiga mafunda kadhaa. Nilikuwa nina wasiwasi sana, lakini siku ile ile mashine ikatema. Kenneth akamwambia yule mwanamke, okay, mimi huwa sina kazi mbovu Kenneth. Ile teknolojia ni ya Uswizi, sio Nigeria. Si unajua vile vitabu vinatoka Swizi huko huko. Sasa yule mwanamke akasema kwa majigambo. Kenneth akamjibu kwa kutikisa kichwa juu chini. Haya, nipe changu nisepe. Kijana akaingia ndani ya koti na kutoka na bahasha iliyonona akampatia. Tatu, akamwambia. Asante. Akamshukuru na kuinuka tayari kwa kuondoka. Dakika chache baadaye Kenneth akabaki tena peke yake. Na hapo hapo simu yake ikaita kwa fujo. Alipoitazama Ikunda. Akainyanyua na kuiweka sikioni. Jamani Keni wangu, leo upokei simu, unaniweka njia panda, unanitesa mpenzi. Sauti ya Ikunda ikalalamika simuni. Sio hivyo mami, nilikuwa bize na kazi na simu niliitupa mbali. Baadaye nikaona call zako, halafu nikasahau kukupigia. Samani sana dia. Keni akamjibu. Lo switi, nimekumisi mie, njoo basi. Ikunda akachombeza kwa urai wa mapenzi. Kenneth afanyeje? Hakuwa na jambo jingine la kufanya jioni hiyo, isiwe tabu. Kenneth alijinyanyua tayari kwa safari ya kwenda kwa Ikunda. Akauendea mlango mkubwa wa kuingilia kwenye baa hiyo. Alipoufikia tu akasita. Akasimama na kutazama vizuri kama kile anachokiona ni sahihi au la. Alipotazama nyuma, watu waliendelea na starehe zao. Alipotazama mbele, alichokiona bado kilikuwa kikiendelea. Hakuelewa kama macho yake yapo sahihi au yanamdanganya. Kenneth aliona nini? Kenneth alimwona yule mwanamke wa Kisomali aliyekuwa naye dakika chache zilizopita akiwa na askari wawili wenye silaha na nguo za kiraia na vijana wengine kama watatu hivi waliokuwa mikono mitupu. Hata wao Kenneth aliwatambua kuwa ni askari polisi. Akaanza kupumua kwa nguvu. Hakutaka kukimbia wala nini. Aliangalia tu mchezo ule unaendaje. Alijijua, alijiamini. Alipoona wanakuja kuingia kwenye ile baa, akavuta hatua kurudi nyuma pasi na kuangalia kushoto wala kulia. Kenneth alikwisha jipanga. Alijua sasa ama zao ama zake. Akavuta hatua nyuma kwa mara nyingine na kujibanza kwenye nguzo. Akawaangalia wale askari walivyokuwa wakibishana na yule mwanamke. Akajua wazi kuwa hapo pana kazi. Alipoona sasa wanaelekea kule aliko, akageuka na kuelekea chooni. Alipofika mlangoni akatulia kuangalia nini kinaendelea. Wale askari wakaingia na kuelekea kule alipoketi Kenny mwanzoni. Hawakumuona. Walitazama huku na kule wasimuone wanayemtaka. Kenneth aliingia chooni na kujifungia. Mara ukimya ukatawala, muziki ukazimwa. DJ akasikika akitangaza kuwa watu wote wasitoke nje, kwani kuna mshukiwa anatafutwa. Kenneth akatabasamu, akageuka nyuma ya kile chumba cha choo. Hakujali harufu mbaya ya haja za walevi iliyokijaza chumba hicho. Alijali tu usalama wake. Dirisha la aluminium lenye ukubwa wa kupita mtu kama yeye lilikuwa upande huo. Akapanda juu ya ndoo. Kutokana na urefu wake alilifikia vyema. Kenneth akaingiza mkono mfukoni na kuchukua kisu kidogo lakini kigumu ambacho ndani yake kilikuwa na zana nyingi ndogo ndogo kama bisibisi, opena, koleo, msumeno na kadhalika. Akapachika ncha yake upande mmoja wa dirisha na kufanya kama anainua. Ile shati ya dirisha ikainuka. Kwa mkono wake akalisukuma nalo likaacha njia yake. Akalitoa na kukitoa kile kipande cha pili. Mikiki mikiki sasa ilihamia chooni. Fungua! Fungua kila mlango, hata kama anajisaidia mbebe. Sauti ya amri ikasikika. Hamna mtu afande, kote kote. Wale askari wakapekua kila choo, lakini mlango mmoja ulikuwa umefungwa. Wakauvunja kwa nguvu, wakabaki macho kodo. Dirisha la aluminium lilikuwa chini. Ah, mshenzi kesha toroka! Yule kiongozi wao aliyekuwa na radio call mkononi akang'aka. Tuondokeni, akawaambia, na haraka wakatoka nje ile baa huku akiruhusu shughuli ziendelee. Kenneth alikwisha toweka. Ndugu mpenzi wa Jamvi la Simulizi, je, Kenneth atapatikana? Ni mpango gani Priska na Habibu wanaupanga dhidi ya Ikunda? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii, Mpiga Mbio, hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Jamvi Simulizi e Vitabu. Hakikisha una subscribe channel kwa kubonyeza alama ya kengele au neno subscribe ili kupata burudani zaidi. Ni mimi mtunzi na msimulizi wako Richard Mwambe. Asante.